Kuna wakati unapata hasira, unaona, sasa mimi nafanywa nimekosa nini? Sijakosea, kwa sababu lile jambo limetokea ndugu zangu mbele ya viongozi wakubwa wa nchi. Wote walikuwepo, mimi ndo nilofuatwa kushambuliwa. Baada ya siku mbili naambiwa mimi ndo nimeshambulia. Viongozi wapo, umekaa kimya. Sasa unajua wakati mwingine kulalamika, unakaa vile wewe ukikosa mpira maisha hayapo. It's not true. It's not true. Mimi nimepambana, nimejitahidi, kile alichonipa Mungu nimekitoa kwa nchi yangu. Sasa wakati mwingine kama binadamu unaumia, unaona, ina maana mimi nimeonewa, nimedhulumiwa, hakuna niseme. Sasa mimi leo naulizwa swali vipi kuhusu AFCON? Inanihusu nini? Ndio jibu langu. Yaani mimi inanihusu nini? Kwa sababu kama AFCON, brother, mimi simjui mtu aloisemea timu ya taifa kwenye hamasa. Watu watakataa ukweli mchungu kunizidi mimi. Hayupo. It's true. Unajua mimi kuna wakati Husna nyumbani kwangu wakati huo niko Mikocheni, kilikuwa kijiwe cha wasanii mastaa wa Tanzania kwa ajili ya kuwa encourage watusaidie kuusemea mpira. Naandaa pale Madina, naandaa pale malunch, naweka nyama choma. Hao wote kina Wema Sepetu, kina Hamisa, kina Irene Uwoya, kina Diamond, wote wote, kina Jux, wote. Kwangu ilikuwa ni, kwa sababu nilikuwa naona hawa wana nguvu kwenye social media. Wakitusaidia hawa mpira utasogea. Hata na kwa gharama zangu. Sio kwamba kuna siku TFF walinipa hela andaa dina, hapana. Mapenzi yangu kwa football. Mapenzi yangu. Ilifika mahali TFF hii ya sasa hivi ilikuwa ikishambuliwa tu kwenye social media na hawa tunaitwa wachambuzi. Mwanamume natokeza. Siku ya pili tunamaliza ule mjadala.
Kutetea.
Siku ya pili tu, sio siku ya kwanza. Siku ya pili nasimama napiga maneno yangu ule mjadala, na kila wakati walikuwa wakinipiga asante kaka, asante tunashukuru. Hapa katikati ilitokea issue, sijui kuna mtu kaandika wapeleke TAKUKURU, wacha, ilikuwa balaa. Nikasimama nikalimaliza. Basi tufanye kweli, ningekuwa nimekosea hayo makosa. Sina mema. Inawezekana labda ndo mlazimishe mie kweli sina jema au kosa langu lina ukubwa wa kiasi hicho. Sasa wakati mwingine unasema nini? Ndio maana unafikiria familia yangu sijaambia.
Kwa hiyo kwa
Bahati mbaya sana mama yangu na baba yangu sijazungumza nao. Najua watakataa kwa sababu unajua kwa mfano mimi baba yangu ananikumbusha sana, usifanye kitu kwa ajili yako, angalia jamii. Yaani wewe kile unachokifanya iangalie jamii inapata athari gani, inachukua yale mazuri yako. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ataona kwa nini wewe mpira ni sehemu ya maisha yako. Unajua mimi mpira tofauti na watu wengi waliopo katika mpira hivi sasa ambao wameingia kwa fluke naweza nikasema, au bahati mbaya tu imetokea leo Husna naye kawa mtu wa mpira. Lakini mimi mpira ni maisha yangu kamili. Yaani maisha kabisa. Nimezaliwa nao, nimesomeshwa nao, nimekuwa nao, nimeuishi, nimeuandika. Leo nilikuwa naangalia, sorry nimalizie.
Sawa.
Andishi la kwanza Husna, kabla hatujakutana mimi na wewe Radio Uhuru, nikiwa mdogo nasoma sekondari, nimekwenda na rafiki zangu maskini alikuwa anaitwa Ali, amefariki saizi, Bill Canas. Wakati huo Bill Canas ndio iko ni 1995. Yaani niseme hata ule baleghe yenyewe ni baleghe teke. Nasoma ule uvulana unakimbia nyumbani unaenda Bill Canas. Nikakutana na mchezaji mmoja anaitwa Elijah Litana. Alikuwa anacheza Dynamos ya Zambia. Wametoka kucheza na Simba jioni usiku, unajua mambo ya wachezaji wa kuja Bill Canas. Nikamwangalia uso Elijah Litana. Nikamfuata Elijah Litana. Nikafanya naye exclusive interview bila kutumwa. Nikamuuliza, bwana wewe, mimi nani mwanafunzi na hivi. Sasa wakati huo kulikuwa mambo ya Walkman. Ile Walkman yangu nikaitumia kama kumrekodi. The next day nikaenda magazeti ya Majira. Masud Sanani ndo editor. Nikaba mimi naitwa fulani, nimekuja na story, nimekutana na mchezaji wa Zambia anaitwa Elijah Litana. Hapo mwaka mmoja nyuma kawa beki bora wa Afrika akifunga goli kwenye mechi ya fainali dhidi ya Nigeria 1994. Mimi naenda kumhoji 95. Ile story ilikuwa exclusive. Anakwenda kucheza mpira Saudi Arabia, alikuwa amefanya majaribio Aston Villa. Baada ya ile story, headline Siku ya pili ikaandikwa Majira, byline nimepewa Haji Manara ya kwanza 1995 na kuonyesha yani mimi na mpira connection yetu. Hiyo ndo story ya kwanza kama mwandishi, sijafundishwa. Masudi akaambia okay, nimesikiza hiyo sauti, iandikie mwenyewe kwa mkono wako. Nikaandika kwa mkono, sio kwa kompyuta, kwa mkono. Haijaeditiwa, akaipeleka siku ya pili imetoka. Masudi akahamia ananitumia kuchukua stori za wakati huo, sio Ndondo Cup, hizi mechi za mtaani, ligi daraja ya 4 la 3. Amenitrain maskini yule kaka yetu, na kwenda naandika andika nikiwa nasoma. Kwa hiyo mimi mpira ni sehemu ya maisha yangu. Inawezekana sijafanya mengi mazuri, lakini kuna mengine nimekosea kama binadamu na apologize.
Umeomba msamaha ilibidi usamehe.
Ngoja nikupe hii uisome.
Tupe tuisome. Kwa maana hiyo Haji, unasema kwa maelezo yako namna nilivyokusikiliza umezungumza yale tuliyoyasikia ambayo tumetoka kuyasikia hapa sasa hivi, ambao Jose Mara ametoka kuyacheza, zile ni hasira. Yule sio wewe. Haujatukana sisi.
Sijamtukana mtu.
Hauja wakana wa Tanzania yani.
Unajua
Zile ni hasira, tubaki kwenye hilo kwa
inawezekana ikawa ni hasira kwa sababu unajua wakati mwingine mtu anakuuliza una mood gani. Yaani asubuhi unasikia clip rais wa TFF anaongea vitu ambavyo sio vizuri kwako, alafu mtu anakuja jioni hiyo hiyo uko kwenye matamasha huko, hujui uko katika mood gani, labda ulipigwa kibuti siku hiyo, anakuambia bana, vipi kuhusu AFCON?
Anakuja na kuuliza.
AFCON gani nikauliza mimi. Kwa hiyo inawezekana sio hasira. In fact mimi ukiniuliza moyoni bado nasisitiza kwamba nahitaji kuendelea kuutumikia mpira. Yaani swali kila wakati linakuja. Yaani kweli mimi Haji bado niendelee kuutumikia mpira? Kuukataa Utanzania wangu haiwezekani. Mimi ni Mtanzania kweli kweli.
Maana hilo ndo kubwa ambao watu wameenda nalo kwa maana hiyo.
Yaani kama kuna mtu Mtanzania wa moyoni ni mimi, wa hadharani ni mimi. Mimi usicheze na nchi yangu. Kwa sababu mimi nikitaka unajua mimi nimezaliwa Ulaya, Usisahau. Kwa hiyo nikitaka is one second kupata passport ya kigeni, sio kwamba natania. Yaani nikitaka passport ya Kidachi naamka asubuhi na panda ndege na kuona jamani mimi nina haki ya uraia wa kuzaliwa.
Nimebon here here.
Born here here Amsterdam. Sasa nipeni kitu changu. Lakini sitathubutu katika maisha yangu. Kwa sababu mimi ni Mtanzania zaidi kuliko kitu kingine chochote kile.
Jana wakati ni jana ama ni juzi Jose Mara tunazungumzia taarifa zako Haji. Kasema basi nafikiri kama njia zote hizi zitakuwa zimeshindikana bila kujua njia zote hizo. Maana leo mimi ndo umenifungulia kumbe kuna hatua zote hizo ambazo umepitia.
Na mezifanya za ku apologize.
Nikamwambia Jose Mara basi tunaweza tukaamua baadhi ya mashabiki wa Yanga tukafanya maandamano. Tukaandamana kwamba tunamtaka Haji Manara mpaka kule ambapo wewe wamekuzuia.
Naomba isome hii alafu uone hata kama rais alijibu chochote. Hii hapa. Maana unajua sio tu yani uelewe kwamba jitihada za kibinadamu.
Na umeandika mkeka umeushusha.
Ni ndefu jamani.
Mkeka, nakwambia mimi najua kuandika wewe.
Kweli.
Yaani mimi nikikuandika wewe igia ni kusifu kama mwanamke. Wallahi billahi siku ya pili unaweza ukanitafuta.
Wacha.
Akia Mungu.
Mimi natumia sifa hizo tu. Mkono wangu na mdomo wangu, Mungu amenipa
Umeona?
Asante.
karama hizo.
Mashallah.
Tunakuja huko. Yaani hii unamaanisha nisome hewani watu waisikie, sio?
Of course, yani maanake watu
Wakati anaomba msamaha.
Salam.
wanadhani sijafanya jitihada za ku Aha.
Na mimi mwenyewe nilikuwa nawaza hivyo pia. Haya, salam Mheshimiwa Rais wa TFF. Hope upo salama kiongozi wangu, na bila shaka ni miongoni mwa watu wenye furaha kubwa kwa sasa baada ya mafanikio haya ya football ya Tanzania, hususan kipindi hiki ambacho Yanga inakaribia kufika fainali ya CAF competition. Kama kiongozi mkuu wa football Tanzania, mafanikio yoyote yale lazima yakutaje na wewe na uongozi wako kwa ujumla. Na ombi moja mahsus kwako, rais wangu, nimetumikia adhabu yangu kwa kipindi kirefu sana, ni zaidi ya miezi 10, imevuka theluthi moja, na nimekuwa mtiifu kipindi chote hicho, ikiwemo kutowasema shirikisho kwa lolote na hata kutoenda mpirani hata kidogo kama mlivyoelekeza kwangu, pamoja na kuona wenzangu tuliofungiwa pamoja wakionekana kwenye viwanja. Ni kuombe tena wewe binafsi, naomba msamaha wako kwa mara nyingine, tuweze kwa pamoja kuendeleza mpira wetu. Leo klabu yangu ipo katika kipindi muhimu kinachohitaji hamasa kubwa. Vijana waliopo badala yangu wanafanya kazi kubwa, lakini bila shaka uwepo wangu ungeongeza sana thamani ya ujaaji wa mashabiki wetu, ungeleta faida zaidi kwetu na kwa serikali, kipato na hata shirikisho kidogo.
Nilikosea lakini sikuwahi kukosea wewe before wala shirikisho. Nilikuwa mtetezi wenu mkubwa pale baadhi ya watu walipowashambulia mitandaoni na kwenye media. Nilishirikiana nanyi kwa kila hali kusapoti timu zetu za taifa. Nilikuwa pro uongozi wako. Kwako una nafasi ya kuamua kuniondolea hii adhabu ukizingatia nimeshaitumikia kwa kipindi kirefu sasa. Kwa spiriti ya fair play na kwa spiriti ya utaifa wetu, naamini utanielewa my bro. Na kuomba sana president, mimi ni sehemu ya football na ni maisha yangu pia. Bado nitatafuta na kukosea ni sehemu yetu wanadamu. Nisikuchoshe, lakini naamini kwa busara zako utatumia mamlaka yako kukubali ombi langu. Haji Manara.
Nifanye nini? Nifanye nini? Mimi kwanza
Mwandiko wake
Ilikuwa ni Thursday, Mei 11.
hakuna mtu anaweza kuthubutu kuniandikia mimi duniani.
mwezi wa 5.
Mwezi wa 5 huyo
Aha, mwezi wa 5.
Na hapo
hakujibu hata kusema asante.
Ya haikujibiwa.
Nifanye nini ndugu zangu? Nifanye nini zaidi?
Master Tindwa.
Achana na hilo, nishakwenda kwenye hadhara Serena, hadharani, waandishi wa media hapa, naomba radhi. Najua kabisa sikukosea, waandishi wanajua kabisa kukosea, TFF wanajua kabisa kukosea, lakini nimefanya.
Au kwa sababu unavyosema sikukosea inabidi ndio unauzi watu, kwa sababu mtu anaona kosa lipo, kwa nini anaendelea?
Sasa sikukosea kwa ngoja nikwambie, wakati ule hata hii kwenye hii uliosoma, sidhani kama unaona kuna mahali nilisema nimekosea. Sikukosea. Naisema hivi sasa hivi kwa sababu naona kama vile hata nikiomba radhi, hata nikisema nini, hakuna atakayenisikiliza. Wakati ule sikusema sikukosea, nijipwekesha.
Basi Manara,
Kwa hiyo mi nadhani mjadala huu tuache.
huu tunauacha.
Nature itakuja kuchukua nafasi yake. Ikiwa imeandikwa niendelee na mpira itakuwa, ikiwa sijaandikiwa nitaacha mpira na mpira utabaki hivi au na kuongezeka thamani yake. Kwa hiyo tuache nature. Mwalimu wangu alikuwa anasema I take cause, mpaka leo sijajua alikuwa akimaanisha nini, lakini nasema
Kwa kipindi chote ambacho umefungiwa, kuna siku Haji ulitamani kuangusha mchozi? Tulikuwa katika kipindi ambacho unajua hapa nahitajika kwa 100%, lakini unaona kabisa nafasi haikuruhusu.
sikuwahi kufikiri kuangusha chozi, lakini kuna wakati nilisema la, hasa wakati ule tunacheza CAF competition. Unajua mimi ni muumini sana wa washabiki. Yaani mimi katika mpira washabiki siwapi nafasi zile za lugha mshabiki ni mchezaji wa 12. Mimi kwangu mshabiki ni part ya ushindi completely, kama walivyo wachezaji wale 11. Sio mchezaji wa 12, sio reserve player. Kwa kuna wakati nilikuwa naona ningekuwepo mimi ningefanya hiki na hiki na hiki kuhakikisha kwamba kuongeza value ya washabiki uwanjani. Kuna wakati iliniuma kuona tunacheza mechi kubwa, alafu watu nikasema mimi kuna kwa na mchango fulani ningeufanya hapa. Lakini la pili, mimi hakuna mradi ambao unaniuma na nadhani ningesaidia sana taifa langu kama mradi wa wanachama na washabiki kujisajili kidijitali. Unajua nimegundua washabiki wetu, kwa mfano leo mimi nikienda Ubungo pale nikapaki gari, yani lile vibe itakayotokeza ndio tunalolihitaji kuwaambia sasa, nyinyi mmekuja hapa, twendeni tukajisajili kwa washabiki na wanachama wa Yanga. Yanga ingefaidika, serikali ingefaidika, TFF, serikali ingefaidika kwenye kodi, sababu kuna kodi nyingi pale. TFF ingefaidika na tungetengeneza mfumo mzuri ambao leo namba ya washabiki na wanachama ingekuwa kubwa. Sasa hivi kuna hamasa kubwa kwenye mpira. Tungetumia hiyo nafasi ya hamasa sasa kuwasajili watu katika mfumo wa kidijitali. Nadhani kama kuna jambo ambalo kwa namna mpira ulivyo na kwa namna labda Mungu alivyonipa hizo talent, inawezekana wengine hawatakataa, nao ushawishi mkubwa wa kusaidia mfumo huu kwenda mbele. Na hiyo nadhani hata Yanga ndio jambo ambalo ukikaa na kiongozi mmoja mmoja wanalizungumza. Hata watu wa Yanga wanaponiombea radhi kwa TFF wanaambia, mnajua kwamba hili jambo limekwama, mfumo ule umekwama. Kwa sababu mimi nikifika mikoani shehe, au nikitokea eneo la watu wengi, Husna, ni hatari.
Tunajua nguvu yako.
Na hatari. Kwa hiyo mimi ndo maana sitoki nyumbani shekhe, nakaa na mabanati tu basi.
Sasa haki ya Mungu
Sasa utatoka utatembea.
Watu wanamvamia Manara, Manara.
Mimi nikaenda mkoani zaidi ya hoteli kwenda uwanjani nimemaliza.
Wewe superstar.
Kwamba watu wanakuwa wengi.
Sasa
Ndo maana nikasemaje basi tuandamane, tukutane mashabiki wa Yanga, tuseme kwamba jamani, tunamtaka, tunaanzisha maandamano.
Hapana, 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 msisumbue nchi. Hapana, sitaki nchi isumbuliwe. Sitaki. Yaani hilo jambo sitaliruhusu.
Hatuisumbui nchi, ni sisi tunaamua.
Mashabiki.
Rais wetu wa nchi ana mambo mengi ya msingi ya kuyafanya.
Jose, ngoja.
Tuna tatizo la umeme, TANESCO mpaka leo wanatuchanganya.
Nani?
Leo
Ya kufanya maandamano ya amani.
Ngoja Haji, ngoja.
mkaandamane kwa ajili ya Haji.